Dozen Selection.
Bana, tumekutana na Sharobaro mwenyewe Presida, mtu mkubwa sana, akiona kamera huyu jamaa anapagawa, anachachawa, shombe shombe baby.
Nasichezea nywele kwanza.
Ni aje?
You see? Expensive hairs.
Hizo zimegharamia shilingi ngapi?
Hizi kila siku kwanza zinapigwa shampoo, zinapigwa nini, ma relax ama nini, ma kila kitu unayojua. Nywele zinanukia, hatari kabisa.
Vitu vingi.
Hey, by the way, you can say anything what you want.
Kuanzia chini mpaka juu mpaka temii hapa kwenye nywele hapa tumezigusagusa sana, tumegharamia shilingi ngapi?
Kuna kama dola 30,000 hivi, kama milioni 60 na kitu.
Bob Junior, umetangaza wazi wazi kwamba wewe ni msanii ambaye ni tajiri, una mafanikio makubwa sana, kuna B kadhaa ziko benki.
Kweli.
Haijakuletea shida hiyo? Watu waja simu hazijaja?
Haiwezi kuniletea shida, haiwezi kuniletea shida. Ikiniletea shida naletaje shida? Hela yangu ni ya kwangu na familia yangu, haimuhusu mtu yeyote mwingine. Mtu anapohitaji msaada kutoka kwangu na maamuzi ya kusaidia au kuto, iko hivyo. Hata wewe babako, hata wewe bosi wako, unaweza ukamuomba akakusaidia ama sifanyeje. Kwa hiyo inategemea na mudi yangu na siku yangu nimeamkaje. Uliza swali jingine mzee.
Hai, unajua nimeuliza hivyo kwa sababu tunafahamu Bongo ukishaweka vitu waziwazi inakuwa rahisi sana watu kuweza kuingia.
Nasaidia wale watu ambao unaona wanahitaji kusaidiwa na wasaidia, lakini sio msaada basi kwa sababu nasaidia watu ikawa ni matangazo na wasaidia watu, si sawa. Unapotoa msaada ina maana ni makubaliano wewe na Mungu na wewe yule mhusika unamsaidia. Kwa mimi huwaga namsaidia mtu privacy.
Ili Bob Junior akutoe kabisa kwenye list ya watu wake wa karibu, unatakiwa uwe umemkosea kiasi gani?
Wewe mnafiki tu. Ukiwa mnafiki mimi naachana na wewe.
Kwa unafiki kwa Bob Junior sio issue kabisa.
Unafiki sio kitu kizuri. Gombanishi.
Bob Junior mpaka sasa hivi hatumuoni akiwa na chao. Kwa nini?
Wapo wengi, Mkojani mwenyewe cha wangu. Unaweza ukaingia katika Instagram yangu ukaona pale. Kwa mtu kama Mkojani kwa cha wako sio swala dogo hilo mzee. Yes.
Juzi umetukumbusha kidogo na ngoma ambayo ulifanya na Alikiba, ukaiposti, ukaandika maneno fulani hivi kwamba ilikuwa ni collab moja kali sana.
Yes. Yes.
Umemiss kwa namna yote kufanya pia collab na Alikiba kwa mara nyingine?
Nitafanya naye Alikiba ni ndugu yangu, katoka kwenye studio ya babangu mzazi. G Record ni studio ya babangu mzazi. Na ukiongelea Shaba Record ni studio yangu mwenyewe binafsi. Nimemtoa Diamondplatinumz na wasanii kibao. Kwa mimi ni babu wa muziki. Yes, babu wa muziki. Ukimwona kwa mfano Diamond kazalishwa na Sharobaro ambaye mzawa aliyemzaa ni mimi. Kwa hiyo ukimwongelea Harmonize, Rayvanny, sijui Lava Lava ni wajukuu zetu wale. Mimi ni mtu mkubwa sana kwenye tasnia ya muziki mzee. Nimefanya vitu vikubwa na bado naendelea kufanya vitu vikubwa na bado Mungu atatuweka tuendelee kufanya makubwa, tusaidie watu wengi. Pesa zipo tunatafuta, ila tunachoshukuru kikubwa ni nyota Mungu katupa kubwa. Tunachokifanya chochote kinazungumzika, kinaongeleka, kinakuwa kikubwa. Tuimbe, tuproduce, tufanye chochote. Ni baraka za Mungu tupa nyota kama hii. Endeleza maswali yako kwa sababu nilikwambia kuna sehemu nataka kuwahi. Kuna watu wengine pia wamekuja hapo wanataka interview na mimi.
Najua kuna watu wanazungumzia kwamba moja kati ya zao ambalo lilikuwa successful kwako wewe ni kumtoa Diamondplatinumz, lakini same time pia tulimuona kuna msanii alikuwa anaitwa Top C, haonekani kabisa kwenye game,
Top C, Top C, Top C nimemfanyia album. Kwa hiyo namtoa muda wote mtamuona.
anarudi kwenye game.
Na anarudi kwenye game. Alafu Diamondplatinumz ni mkubwa, lakini mimi nitazalisha bado vitu vikubwa. Kama Mungu atatuweka inshallah, basi vipaji vikubwa vingine mtaviona zaidi.
Ulipata bahati ya kushuhudia kile ambacho Diamond amekifanya Ureno kwenye show yake, chochote ambacho unaweza kuzungumzia?
Yes, kitu kizuri. Napenda alichokifanya, lakini mimi naweza kufanya kitu kikubwa zaidi ya kile. Sio kwa ubaya, ila nina uwezo wa kufanya kitu kikubwa zaidi ya kile. Kwa sababu sisi Mungu katubariki, Diamond Mungu kambariki, mimi Mungu pia kanibariki. Mimi nina nyota chips mayai. Kuna mtu asiyopenda chips mayai?
Haya, ilitokea bana Bob Junior ukazungumzia kuhusiana na situation ya Hawa, ukazungumzia kwamba bana Hawa Karo kwamba kuna kitu amekukosea sana.
Nani? Hawa gani?
Kwa nini hutaki kuweka wazi?
Sitaki kukizungumzia tena, yeye mwenyewe anajua. Kama atazungumza yeye itakuwa ni vizuri zaidi. Kama hatazungumza basi. Lakini naomba hii situation ya Hawa ya Karo tusizungumzie. Mzungumzie Bob Junior na muziki wake na maendeleo yake mengine.
Lakini Bob Junior hana noma na mtu, umemsamehe ile kirosa msaada, maana tunafahamu sio kwenye situation mbaya.
Sina noma na mtu yote. Yes. Msaada nakwambia, msaada wote unakuwa ni private. Mimi sizungumzii msaada kwenye media.
Okay, tumetoa ngoma sasa.
Sasa hivi vipi, tutarajie album, EP?
Yeye umepatia kabisa album. Naona EP nikitoa ni watoto wengi wanatoa EP, bora mimi nitoe album kwa sababu watu wananihitaji sana. Nimetoa tu nyimbo moja lakini alhamdulillah imekuwa ni kubwa, watu wanaipenda, imepokelewa vizuri. Kwa hiyo ni bora nitoe album hiyo, mziki mwingi zaidi. Sababu nikitoa EP itakuwa ni nyimbo 5, 6, 7. Bora nitoe nyimbo 10, 15, 20 ili hata nikipumzika napumzika. Ili hata watu wakitaka kushiba mziki wangu watashiba. Yes.
Bilioni 5 Sharobaro Presida zimepatikana katika, tukichanganua zimetokea kwenye
Zipo. Mimi ni mfanya biashara nje ya Tanzania. Kwa hiyo hela yangu nyingi inatoka nje. Alafu inatosha. Thank you bro. Tushamaliza. Much love ni Bob Junior, Mr. Chocolate, Sharobaro President, Shombe Shombe baby, mwenye nyota chips mayai. Love you so.